Na Dulla Mbabe tayari tunaye hapa ndani. Bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Tupo vizuri.
Tuko safi.
Hivi Dulla, wewe upande gani?
Mimi Yanga bwana.
Ah, wewe Yanga.
Mimi mwananchi.
Upo vizuri? Wananchi.
Mimi mwananchi, mimi mwananchi.
Vipi upepo unauonaje?
Upepo unajua kidogo kama umechange. Upepo umechange.
Umechange.
Ila unajua kitu kikubwa tuachie uongozi wa Yanga. Najua kabisa kama Engineer Hersi pamoja na Ghalib Salim na viongozi kadhaa wa Yanga wataweka sawa.
Wataweka sawa.
Ubingwa utabaki tu.
Tulikuwa tunapiga story kuhusiana na masuala mazima ya usajili hapa, safu za ushambuliaji nini, wachezaji wanavyoingia, pesa nyingi lakini hailipi. Wewe kama shabiki wa Yanga ukikaa ukichungulia kama bwana dirisha dogo hili, unadhani mboresho wapi unavyoiona timu yenu?
Pale inabidi unajua kuna watu bidi waondoke pale. Ambao katika wale forward wanne wale waliokuwa pale. Sababu kuna Baleke, kuna Dube, kuna Mzize, kuna Musonda.
Dube, tuna Mzize, Kuna Musonda.
Pale wawili waondoke, wabaki wawili.
Mfano bwana Dulla, haya panga hili hapa.
Pale.
Mnyime mtu mshahara wa Yanga.
Pale Baleke na nini na Dube hawana kazi.
Hawa walioingia juzi hapa tena mtoe. So wameingia juzi.
Baleke na Dube? Wale pale angalau yani mapema tena kwenye maji wachinja kwenye maji damu isionekane.
Huko huko. Kwa hiyo ni eneo au kuna eneo jingine ambalo naamini linapaswa liboreshwe?
Yani pale inabidi pale wale wawili waondoke, wabaki wawili.
Wawili.
Alafu tuje tuboreshe hapa kwenye beki hapa.
Kwenye beki.
Kwenye 4 na 5 hapa. Unajua? Yaani kwenye beki 4 na 5, alafu unajua changamoto Yanga inatupataga sana kubwa kwamba akija kiumiaga yule Mganda nani? Ali Aucho.
Ali Aucho namba 6 pale.
Tunapataga tena shida.
Kwa namba 6 pia asajiliwe.
Kuna shida, wewe labda tupite mbadala yake pia.
Kwa hiyo pale beki 4 na 5 pale ongezwe mtu.
Aongezwe mtu afu na staki pia ongezwe na mtu akipata huyu majeraha hata forward wanne wote wa nini bwana.
Aongezwe mtu. Mwingine anakuwepo. Bwana Dulla yeye kura yake imebaki kwa Musonda na Mzize wabaki. Hawa wawili wageni hao. Anasema hao ikiwezekana wapotee tu mjini. Bwana Dulla, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Karibu sana kijiweni.
Bwana mimi niko poa. Na nishafika.
Bwana, tumekuita hapa ili tuweze kuzungumza. Wiki iliyopita tulikuwa na washikaji zetu wa Mafia hapa. Tulikuwa na Bwana Ali hapa tukapiga naye story nyingi sana namna ambavyo Mafia nao wana jambo lao. Lakini pia kule Muleba Kagera kutakuwa kuna jambo pia tarehe 26 na wewe utakuwepo kule. Na jambo lako litakuwa si dogo sababu unapambana na Mada Maugo.
Yeah. Yaani wakongwe.
Wakongwe.
Tunaingia Muleba.
Tunaingia Muleba. Afu umetaja wakongwe. Kuna jambo wakati tunapiga piga story kwenda kwenye pambano lenu akasema sasa Dulla anaonekana mbabe. Maugo anaonekana mkongwe. Yaani wote watu wanataja kama wakongwe. Lakini unakuta Dulla hajafika 35. Maugo 40 hajafika. Ukongwe wenu.
Sasa unajua issue inakuja kwamba tukiangalia katika, unajua kuna depo.
Kipindi mlichoanza kupigana.
Kuna depo imepita kwa depo yangu mimi na ndio inaenda mwishoni.
Ameenda mwisho.
Kwa sababu sasa hivi ukiangalia katika hao waliokuwepo kina Twa, kina Mwakinyo, kina nani wote ni mwadhidi umri. Kwa hiyo mimi ni Niko juu yao.
Wewe upo juu.
Kwa hiyo na mimi vile vile naweza nikasema katika tasnia sasa hivi
Na uzuri wote wawili wamewahi kukiri kwamba wewe ndio role model wao.
Role model wao, yes.
Hasani kwa wakati wake, Twaha kwa wakati wake.
Hassan wakati wake.
Kwa sasa mimi ni naweza nikasema unajua mimi sijui naweza nikasema kwamba ni mtu ambapo mimi naishi popote wewe unapokuja, ukiwa chizi mimi nitaishi na chizi chizi. Ukiwa mzima nitaishi na kizima hivyo hivyo, yani utapokuja mimi ndio nitakupokea.
Utakupokea.
Yes.
Na umejipangaje kwenda kwenye hili pambano dhidi ya Mada Maugo? Wa Tanzania wategemea nini kutoka kwako? Kwa sababu kimsingi hapa katikati umekuwa unatugawa sana. Kuna muda matukio bana Dulla bana, yule saizi anajifurahisha tu. Level ya ushindani kwenda kwenye hili pambano kwa Watanzania na watu wa Muleba kule, wategemea kitu gani kutoka kwako kwenye maandalizi kwa ujumla?
Kwanza cha kwanza napenda sana kumshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi timu yangu yote tuko salama. Ambaye meneja wangu Salomon Eli tuko poa, na ndugu zangu wa Mwananyamala Sosinta bado anaendelea kunisupport sana. Cha pili napenda kuishukuru tu Pectim Media ambaye mkurugenzi Semu Meja Semunyo akinisupport sana, na ni mtu ambapo huwa ananiokoaga kwenye mazingira magumu, huwa anapenda kunitengeneza kwenye mazingira.
Meja Semunyo
Kwa hiyo sasa mimi nataka kumwambia tu Meja Semunyo, nataka nimwahidi kitu kimoja kwamba alichokifanya na mimi nitamhakikishia kama nilivyotaka yeye au anavyotaka yeye, na mimi nitafanya hivyo hivyo.
Tafanya hivyo.
Yaani kwa maana sasa hivi nipo tayari, yani kwamba ndo kama lugha ya Kizaramo, afile munu asigale munu.
Asigale
Muno.
Yaani atakufa mtu na atabaki mtu.
Na atabaki mtu.
Yeah.
Pambano lako la mwisho ulipigana na George Limaso, eh? Ndio la mwisho.
Yes.
Dimoso, yes. Ndio pambano lako la mwisho. Na ulifanikiwa kushinda. Pale nyuma tunakumbuka issue zako za Uingereza kule na vitu kama hivyo.
Mada mapambano yake mawili yaliyopita kapigana na mwanetu Karim Mandonga.
Ndio.
Alishinda yote na pambano la mwisho ilikuwa ni kwa point.
Yes.
Inaonekana kama pambano hili Dulla unaliendea kwa tulivyomuona Mada kana bwana Dulla huko upepo unaweza ukawa mwepesi.
Na fight ya mwisho na Mada ulimpiga eh?
Mechi moja nilicheza na Mada nilimpiga.
Ulimpiga.
Ambayo ndio ile ulisema umemtegua kiuno.
Nilimtegua kiuno.
Upepo unaonekana upo kwako kwenye fight.
Unajua mchezo na matokeo matatu. Kushinda, kushindwa na sare.
Yeah.
Ila kwa mimi kwa sasa hivi kutokana na timu yangu yote kama kina Yaubeko, Zaolo, Mwananyamala, Sazinta pamoja na mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba. Yaani mimi naambia kwamba popote inawezekana. Yaani ikiwezekana Mada Maugo nimvunje hata shingo yani. Unajua mchezo wa ngumi ni mchezo. Tunapokaa naongea mchezo, lakini ukiingia kwa ulingoni ni hatari.
Ni hatari.
Kwa maana mimi naenda kwa kujihami na kutengeneza mazingira. Ila kwamba ametaka Maugo anapigwa, asipotaka Maugo anapigwa. Kwa sababu hata kuna mdau mmoja hivi ni kakaangu, ndugu yangu anaitwa Kaniki kwa kule Chanika. Na yeye ndo katengeneza mazingira ya kambi yote mpaka hivi sasa nipo kambini.
Yeah. Ukando unataka kuuliza kitu?
Yeah, unajua kuelekea kwenye kipindi cha hivi karibuni bwana Dulla, kwenye fights ambazo umekuwa ukipigana kidogo Watanzania wamekuwa hawapati ile ladha ya Dulla Mbabe ambayo walikuwa wamemzoea kipindi cha nyuma. Unatuahidi nini? Ndo kwa Mada unarejea moja kwa moja ama hizi fights ndo unaelekea mwishoni?
Unajua kwamba kwanza cha kwanza Watanzania wengi washazoea kwamba wakija pale ukumbini, pambano limeisha. Unajua sasa, unajua umri naye. Unajua kazi na umri. Kwa hiyo sasa hivi tulipokwenda, zamani nilikuwa na miaka 11, sasa hivi sasa na miaka 12. Kwa hiyo nishabadilika. Umeona? Kwa hiyo kazi imekwisha kwa ngumu sasa hivi. Kwa hiyo ila sasa kwa sasa hivi training ninayoifanya dhidi ya kocha wangu Abibu Master Kinyogoli.
Yeah.
Yaani tuna train kwamba tutampokea mtu jinsi atakapokuja.
Jinsi atakavyo.
Kwa sasa hivi kwa Tanzania sio knockout tu. Yaani wapokee ushindi wa aina yoyote.
Hivi yale mapambano yako mawili na Katompa na lile lilikuwa ni la Twa?
Yeah, Twa ilikuwa nyuma.
Na ilikuwa nyuma.
Yeah. Fight yake ya mwisho ilikuwa na Katompa.
Kuna yale mawili na Katompa na ile la mwisho la Katompa ndo kuna kiasi fulani hivi lilitengeneza picha tofauti sana. Ni hapo umegusa swala la umri, ni kwamba kipindi kile ndo ulikuwa unaenda, yani ndo unaachana prime yako kwenye ule ubora, kwamba nguvu umeitumia nyingi sana, au mazingira yalikuwaje? Kwa sababu mara zote saizi bana asikia bana shinda kumpiga Katompa bwana, pambano na nani lile.
Unajua kama ya Eric, mimi nikasema kwamba kuna mazingira ambapo kama alinichanganya. Unajua fight ambapo ni fight ya kwanza ambayo kwanza nilishtukizwa siku tatu kabla.
Kwenye mic Yeah.
Unajua tuliambiwa siku ya Alhamisi, ndio manager? Siku ya Alhamisi ndio tuliambiwa kwamba tunabadilisha Alex Kabangu anakuja Eric Shimangi Katompa.
Katompa.
Sawa. Tukakubaliana naye. Kumbe kazi ikawa ngumu, unalima kwenye lami. Unaelewa? Sawa. Sasa tukaenda baadaye tukaja nikapewa tena mechi ya marudiano na kana Eric.
Na Eric.
Tukaweka kambi timu kambini, tukatia timu kambini. Siku ya mechi ya kutokea. Nadhani nyote mnakumbuka.
Yeah.
Yeah.
Sasa next fight ikaenda nikaja yes, kwa Kenneth, yes.
Ndio ile ilikuwa Kinesi, eh? Ndio ibidi pigane Kinesi, yeah.
Kinesi, yeah.
Ikaenda ile mechi baada nadhani bado tukaja tukaambiwa haiwezi kutokea. Ikaenda sasa, unajua kuna vitu ambavyo vina yani watu wanakupunguza morali fulani. Sasa sijajua kwa nini, lakini mwisho wa siku tunabidi tukubali na matokeo.
Morale.
Tumwachie tu Mwenyezi Mungu, ila sasa hivi yale tunayaacha, tunafungua milango mingine.
Nafungua milango mingine. Bado tunapata mapumziko mafupi. Meneja pia wa bwana Dulla Mbabe tunaye hapa naye atakuja kutuambia kambi namna ambavyo imejiandaa kuelekea mapambano ya tarehe 26. Nchi imechangamka, ndugu zetu wa Bukoba, Kagera kule bwana Meja Samunyo ameona awaletee jambo siku ya Boxing Day, na mtakuja kuwaona wakongwe na wababe ikiwemo pambano kati ya Dulla Mbabe hapa dhidi ya Mada Maugo. Wakongwe kazini, tutaona kile ambacho wanaweza wakakifanya katika usiku huo. Twende tukashuhudie, twende tukawaenjoy. Tunarejea kuja kusikia maandalizi yao kwa ujumla, lakini pia na story nyingine na bwana Dulla Mbabe hapa. Mwakinyo anamheshimu sana, na Mwakinyo tunajua amegawa watu wengi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa nini role model wa Mwakinyo leo atuambie ni nini hasa ambacho amefanikiwa kwa Mwakinyo?
Feliz.